God fearing. Nilikuwa nafuatilia habari za Wahindi. Wana kitu wanaitwa meditation, dini yao wana meditate. Wanakuja miguu, wanakasi, wanafanya vitu gani, wana vitu vya ajabu ajabu, unajua wana meditate. Kumbe bahati mbaya wao wana meditate kwenye miungu, sio kwa Yesu. Meditation ni nzuri, ni kutafakari. Unajitafakarisha mbele za Mungu. Kwa unapoingia kwenye madhabahu ya Mungu, kama tulivyosoma sana Ufunuo sura ya 4 na ya 5, basi uwe na wazo kwamba niko mbele ya Mungu. Niko mbele ya Mungu kwenye madhabahu ya Bwana ambaye imezungukwa na malaika na maelfu ya malaika, na wananiona mimi sasa nimekuja. Wanasikiliza huyu Grace ameleta nini leo, ana hoja gani? Malaika wote waambia nyamazeni, nyamazeni, Grace yuko madhabahuni, ana jambo. Julius amekuja madhabahuni, malaika nyamazeni, nyamazeni. Wanamsikiliza Julius akimweleza Mungu yaliyomleta. Hiyo ni God fearing. Sasa unakwenda kuomba wakati unakumbuka mbuzi hawajala chakula. Unaenda kuomba wakati unakumbuka ng'ombe hawajakamuliwa. Unaenda kuomba wakati unakumbuka mtoto hajatoka shule. Sasa ni biashara gani unafanya? Si uache kwanza kumaliza hiyo mambo. Ndio watu tunavyofanya. Zaburi ya 84. Zaburi ya 89, I mean, nasema hivi, nisome tu mistari michache. Inasema ule mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni kwa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Maana Mungu wa majeshi ni nani aliye hodari kama wewe, e Yehu? Au na uaminifu wako unakuzunguka. Ni nani aliye hodari kama wewe, e Yehu? Na uaminifu wako wa kuzunguka. Ile ya 119 mstari ule wa 20, Zaburi ya 119 mstari wa 20 unasema hivi, unasema maneno haya. Hii Zaburi ni ndefu kweli kweli. Mstari wa 20 unasema, roho yangu imepondeka kwa matumaini, kwa tumaini. Hukumu zake kila wakati. Nimemwekea wenye kiburi, nimewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yake. Uniondolee laumu na dharau, kwa maana nimezishika shuhuda zako. Hiyo ni Zaburi ya 119 mstari wa 20. Ukienda Isaya sura ile ya mwisho anasema hivi, Isaya sura 66 mstari wa kwanza tu anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu ni pa kupumzika ni pa namna gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya vyote hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Nani wa namna gani? Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Hayo ni maneno ya Nabii Isaya, of course ya Roho Mtakatifu. Sasa haya maneno yanapotuelekeza habari hizi, yanaeleza tunaposikia neno lake, si tutetemeke tu, lakini unapomkabili Mungu, unapokabili madhabahu ya Mungu, una hali gani?
Position yako ikoje? Hali yako ikoje? Inakuwaje? Kwa nini tunajikuta tuko kwenye mwili tunatembea nao? Yaani boastful, kujiona ni mwana maombi bora, kujiona wewe una dhambi, unakosa. Maandiko yanasema mkisema hamna dhambi mwajidanganya wenyewe. Haina maana tunaogelea kwenye dhambi. Hana maana hiyo. Hana maana hiyo. Huu mstari ukiunganisha na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 utajua maana yake. Akasema tunajua waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi, bali waliozaliwa na Mungu hujilinda. Amen. Maana yake waliozaliwa na Mungu, kitokea tu amejikuta ameingia kwenye dhambi, kwenye kosa fulani, anatubu haraka, ni mtu wa toba, ni mtu wa kuungama. Ametamka vibaya, oh Mungu nisamehe. Amemfokea mtu, labda anafungua mlango, amemfokea, nisamehe Mungu nimekosa. Ni mtu anayetubu. Kuna baba mmoja alijiwa na mgeni, sio mgeni, ana nyumba ina ukuta, ina geti. Sasa akasikia anagonga mlango, konko konko, anagonga geti, konko konko. Maana of course wengine ni watoto wanachezea. Lakini aligonga kagonga kagonga, sema akabidi aende. Akakuta alipofungua geti, akakuta ni kabibi kakoko. Akamwambia, kakapiga moyo. Nina njaa, naomba chakula. Yule mlokole akasema, yaani mimi kutoka kule kukufungulia mlango unanisumbua na njaa, huna kwako. Hebu ondoka bwana. Akarusha mlango, akarudi ndani. Si ametenda dhambi? Hiyo ni dhambi. Sasa anamwambia mkewe, bwana watu wanasumbua bwana, eti mama mmoja hapo anasema na njaa. Yule mama akamwambia, we baba wewe, wajuaje huyo ni malaika? Na huku ndani tuna vyakula, tuko wawili tu, hivi chakula tukamwage? Kama aliomba chakula sungemkaribisha ale hiki. Sasa inakuwaje? Sema tena kweli tumefanya makosa, kamtafute bwana. Kwa akatoka pale mbio kwenda kumfungulia, alimuona hayupo. Hayupo. Sasa anafanyaje yule mlokole? Toba. Naona hapo tukijidanganya kwamba hatuna dhambi twasema uongo, sio? Yule mlokole aliingia kwenye toba, anatubu kwa jinsi ambavyo hakutenda haki wakati ule uliopaswa. Hayo ndio maisha yetu sisi. Sio kuogelea kwenye dhambi, wewe umekaa kwenye dhambi unastarehe, alafu naambia neno linasema wote tuna dhambi, tukisema dhambi tutajidanganya wenyewe kwenye uzinzi, kwenye ugomvi. Sio hivyo bwana, sio hivyo. No, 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 please no. Sio hivyo. Watu wa Mungu wanajilinda. Na katika kujilinda unaweza ukapigwa risasi. Kwani askari kwenye vita si wanajilinda? Si kuna wakati wanashikwa na risasi? Sisi watu wa Mungu waliokata shauri, wanaomfuata Kristo, hawaziendei dhambi. Hauendi kufanya dhambi ukazipanga ukaziendea. Hiyo ndio dhambi mbaya kabisa. Bali dhambi zinakusaka, shetani anakutafuta. Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu hana neno kwangu. Maana alimtafuta, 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 alimtafuta akamkosa. Naomba mwana maombi yeyote atafutwe, atafutwe na shetani, atafutwe na dhambi, amkose, ili katika kuomba kwetu kupate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni muhimu sana. Na ninaomba niseme kwa wana maombi wanaoomba, kuna kategori tatu za maombi. Moja, mwana maombi anapaswa aombe kama mtoto wa Mungu.
Na huyu mtoto wa Mungu anaomba mbele ya baba yake. Kwa hiyo atamwambia mambo yake ambayo hangetaka mtu yeyote ajue. Na wakati mwingine hata kama ameoa, hatataka mwenzi wake ajue. Unamwambia baba yako. Haya maombi hayahitaji kukemea. Unamwambia Mungu, mimi na hasira sana. Sijui kwa nini nakuwa na hasira. Kila nikijitahidi kuiacha hasira, Mungu nisaidie, ni kitu gani kinanitia hasira? Nasikia kusikitika, nasikia kusononeka. Unaomba mbele za Mungu, unazungumza na Mungu na baba yako. Hayo ni maombi yako mwenyewe, personal. Ni mazuri, tamu sana. Mkristo yeyote anaitwa mwana maombi lazima awe na tabia ya kuomba mwenyewe. Huwezi kuwa mwana maombi uombi mwenyewe, haiwezekani. Ni mtu ambaye mwenyewe, na hiyo naomba mwenyewe, na hiyo naomba mwenyewe, wakikutana wanaitwa wana maombi. Na shetani hapendi hicho kipengele. Ukweli shetani anapiga vita mtu kuomba mwenyewe, anapiga vita ipasavyo. Hataki. Maana anajua nitashtakiwa hapa sana tu. Nipiga magoti, kuna siku naambiwa mbona hujafunga mlango, watakusumbua. So unaondoka kwenda kufunga mlango. Unarudi unajipanga panga tena. Unapotaka kuomba unaambiwa, lakini yule mama ambaye ulimwambia utampa hela yake hujampa. Unasikia kama unasumbuliwa. Unarudi tena. Haleluya, haleluya. Unaanza kuomba, unaambiwa watoto wanatoka shule, sasa fanya haraka. Kitu halali kabisa. Na hiyo ni mpango wa shetani ili usifanye nini? Usiombe. Unajikuta umemaliza saa nzima, ulichokiomba ni shida tu hakipo. Kesho na kesho kutwa unaona ni mzigo. Na maombi ya mtu binafsi ndiyo maombi yenyewe. Muombe Mungu kama baba yako. Mweleze ugonjwa wako. Kuna wengine wana magonjwa hata kuyasema. Mwambie baba, ninaumwa, nina kansa. Sasa nikimwambia mwenzangu atapata shida. Madaktari wameniambia nina kansa imeenea. Baba, naomba rehema. Hivi ndio naondoka, utaniponya? Unalia huko. Maombi ya kulia, unalia. Sasa wababa hawezi kulia hadharani, lakini unaweza ukalia ukiwa mwenyewe. Unalia, unabubujika mbele za baba, unamwagika hapo. Tamu sana hiyo. Tafuta hiyo. Tafuta hiyo, Mkristo uombaye, tafuta hilo. Zuri sana. Hiyo ni aina moja ya wana maombi. Aina ya pili ni maombi kama kuhani. Kuhani ni mpatanishi. Na hii unaweza mkaomba watu wengi, au unaweza ukaomba mwenyewe. Unaomba kupatanisha kwa hekima. Na unapoomba kama kuhani, hakuna kwa jina la Yesu navunja. Haina hiyo. Unapatanisha, unaombea vitu, unatubu kwa ajili ya hivyo vitu, unasimama kwenye nafasi ya ukuhani, unatubu, unaungama kwa ajili ya mambo unayoyaona uliyaweka mbele yako kama kuhani. Hayana kukemea hayo, hayana kukemea. Asikiaye nafahamu. Hayana ubabe hayo. Hayo ni ya magotini. Mko wengi au uko mmoja au mko wachache, hayo ni ya magotini. Na ni vizuri kama mnaomba watu wengi, panganeni ni kitu gani mnakwenda kuomba. Nitakisimulia kesho zaidi. Hayo ni maombi ya kikuhani, kupatanisha watu. Sisi wazee kuna wakamwana wetu Kuna vijana wetu wanagombana, nyumba zinavurugika kule, vijukuu vinakuja, babu, mama jana amepigwa. Sasa unafanyaje? Wamegombana, sasa imekuwaje? Yaani baba, watoto wanasema baba mchokozi, baba mchokozi. Sasa wewe huwezi kwenda kibabebabe, lazima uwe kwenye magoti na kuomba rehema na kuomba Mungu, kijana wangu ameoa au binti yangu ameolewa, yeye anatoka wapi? Naomba Mungu apatanishe, naomba rehema, naomba upendo wao urudi. Unaomba kabla hujawaendea. Matamu sana maombi yale. Sio unanyamka kichwa kichwa unaenda, mwambie kwanza Mungu. Alafu tashangaa mambo yana cool down. Sasa yale maombi ya wana maombi wengi wanayopenda, aina ya tatu ni maombi ya kifalme. Maombi kama mfalme. Hiyo unaruhusiwa kukunja ngumi. Hiyo unaruhusiwa kutembea kama mfalme, maana una mamlaka. Maandiko yanasema mtakachokifunga duniani kitafungwa na mbinguni. Wakati unaomba kwa ajili ya kukemea mapepo au wachawi, lazima uombe kama mwana wa mfalme. Hapo nafoka kwa jina la Yesu. Hapo naruhusiwa kusema hata kwa sauti kama inapasuka kama anga, wacha lipasuke tu. Hapo naruhusiwa kujigamba. Unaruhusiwa kwa sababu uko kwenye mwili ukarusha rusha na ngumi kidogo. Unaruhusiwa kushika bega ukajitikisa. Unaruhusiwa. Unaomba kama mfalme. Unajivuna wewe ni mtoto wa Mungu. Uko katika madhabahu, unamwambia kwa mamlaka yaliyopo, unamwamuru shetani atoke. Na shetani anakutazama, mapepo yanakutazama. Ukienda kijingajinga oh. Siku moja nikiwa kazini, nilikuwa ofisini kwangu, nikaona wanafunzi, nilikuwa mwalimu zamani wa Pontio Pilato. Nikaona wanafunzi wanakimbia wanakuja ofisini kwangu. Wananiambia kuna kichaa ameingia darasani, nenda kamtoe. Shule ina walinzi kwenye geti. Kwa nini watoto hawakwenda kwa walinzi, wanakuja kwangu? Kidogo namuona mwalimu, please, please teacher, help us, tusaidie, kuna kichaa ameingia darasani. Kaambia sasa unakujaje tena? Mwalimu mwenyewe ni wa dini nyingine, lakini nimeona aje kwangu, maana darasa lile lilivyohamiwa lilikuwa karibu sana na ofisi yangu. Tafadhali, na walinzi wako getini. Roho ikaniambia, kwa nini wamekufuata wewe? Jiulize. Nikajua kwa kuwa nimeokoka. Sema ndio, nenda. Sasa naenda kupambana kichaa. Nikapiga magoti nikamwambia Bwana Yesu, naomba unihurumie. Hata mimi moyoni mwangu huku siko sawa, lakini naomba unisaidie niende basi nisikuaibishe. Nikatoka. Nilipotoka wanafunzi wameshakimbia darasa. Yule kichaa amekaa ndani ya darasa. Ana rungu, ana nondo. Ni mtu mkubwa kama Mjaluo au Wanyakyusa wale walioshiba, au Masai original, ndiye amekaa hapo. Ama na manywele amepaka, ananuka vinyesi. Anapanga. Sasa wananiita mimi mwalimu nikamtoe. Nilipotoka tu wanafunzi wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na Waislamu na Wakatoliki na wasioamini, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Si wanajua ni mwalimu lokole yule. Bwana asifiwe. Hebu niambie nafanyaje? Nilipotupa macho namna hii, linanitazama macho mekundu namna hii. Na panga na nondo. Limevaa kipande cha nguo. Darasa halina mtu, madawati yameanguka. Liko pale limekaa. Sasa Roho ikaniambia, si umeokoka? Wewe si ni mtoto wa nuruni? Si una mamlaka? Angalia wanavyokuzomea huko. Chukua nafasi yako. Nikajitia nguvu. Ngumu sana. Nikasema, ah! Kumbe sauti ya mtu wa Mungu yoyote ile ina mamlaka.
Nikasema ah! Niliposema akashtuka. Hapo. Sasa ameshtuka. Weka upanga chini. Akaweka, sema ye roho nikasikia kuchangamka. Tupa hiyo nondo, akaitupa, akasema ye asante. Nikaingia akasema kwa jina la Yesu simama. Akasimama nje. Siku ile shule nzima ilinyamaza kimya. Wakasema huyu achana naye huyu aise. Achana naye huyu. Yule nikamtoa nje, toka nje, toka, katoka mpaka kwenye geti. Walinzi wasema umewezaje? Katoka nje. Siku ile Waislamu shikamoo, Wakristo shikamoo, watu wazima shikamoo. Kwa nini? Nilitumia nafasi ya kifalme. Niliondoka pale kama mwana wa kifalme. Nikasema mfalme amekoa alafu na nyamaza nyamaza hapo. Kwa hiyo hii sehemu ya tatu ya maombi ya kifalme unaruhusiwa kufoka. Lakini si kila maombi kufoka foka. Shida iko hapo. Kuna maombi ya kupatanisha yanahitaji unyenyekevu. Kuna maombi yako mwenyewe binafsi yanahitaji unyenyekevu. Maombi ya kufoka ni ya kifalme. Sasa itategemea mnavyoomba. Unaomba kikuhani, unaomba kifalme, au unaomba kama mwana. Itategemea na jinsi utakavyoomba. Na maombi mengine yale pamoja na kufunga na kufanya vyote hayo, lakini vitu hivyo lazima viwe kwenye kategori ya wana maombi. Kwa hiyo niseme kwamba wapendwa katika Kristo, maombi yanavurugika kwa sababu ya kuyaendea kiholela. Na huo ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu ameniambia. Maombi wanaendea kiholela, yani yamezoeleka tu. Yamezoeleka tu. Hapana. Ni lazima watu waendao maombi wajitafakari, wawe mbele za Bwana, wamtukuze Kristo. Sura ya 16 kitabu cha Zaburi kinasema, napomaliza kinasema maneno haya kuanzia mstari wa kwanza: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Watakatifu walioko duniani ni watu waliompokea Yesu Kristo, wenye kujua toba, wenye kukimbia dhambi, wenye kuchukia uovu. Sasa kama mtu hana hiyo mpango, ni mtu wa dini. Jana nimezungumza, watu wamejikita kwenye dini. Dini. Anafuata kanuni ya dini. Hamshiki Yesu. Dini hazikuja kukufunga. Ukiamua kufungwa kwenye dini ni ujinga wako. Dini zimeletwa ili ziwe njia ya kukufanya uelewe kumjua Mungu, umpokee Yesu aliye Bwana wa mabwana. Sasa mtu amejifunga kwenye dini, Yesu hana habari naye. Sasa hii ni biashara gani unafanya? Wanyenyekevu, watakatifu walioko duniani ni wale watu ambao wamempa Yesu maisha, na jirani wanajua kwamba huyu mjamaa achana naye, yuko smart kabisa. Wanajua, hata wezi wanajua. Nasema ola mzee, shikamoo. Wanakujua huna neno, uko smart. Na walevi wanakujua. Sasa hao ndio watakatifu wa Bwana. Na wapo. Ingawa sasa mchungaji akiuliza mtumishi anasema hivi hapa kweli kuna watakatifu? Hivi hapa kweli kuna watakatifu? Mara nyingi hawajitokezi, wananyamaza. Kwa nini wajivune Bwana? Wananyamaza. Mungu afanya nini? Ajua. Kwa nini? Ina maana mimi ni mwalimu by profession. Ina maana nikiwa na darasa wote wanafeli mtihani, wote ni wajinga. Sasa nafanya kazi gani? Lazima nitajua katika wanafunzi hawa huyu na huyu na huyu na huyu watafaulu mtihani kwa vyovyote vile. Huyu atashindwa, huyu atashindwa sababu namuona ni mzito. Mtajua hilo.
Na kwa Wakristo wako pia watu ambao huyu na huyu na huyu na huyu, kwa kweli msimamo wao wa imani uko vizuri sana. Sasa kama tutakubaliana wote, nasema wote wana dhambi, unafanya kazi gani wewe? Kama una askofu na askofu unasema watu wote mna dhambi wote hapa. Sasa usiwache askofu. Ukalime tu mashamba. Wa nini sasa? Kazi ya Yesu ni ipi unayofanya? Yaani wanafunzi wote wataferi mtihani, alafu unakaa unafundisha. Siondoke kazini. Kwa hiyo ndani ya Wakristo, ndani ya kanisa wako watakatifu wapo. Garagaza wapo. Sasa hao ndio pendezo wao na Mungu waingie kwenye maombi. Kwa hiyo kama hatuwajui, tunapoingia kwenye maombi basi toba ifanyike. Watu watubu kwanza mambo yao, alafu wajiunganishe katika maombi. Baada ya toba mtumishi aseme sasa jamani, tutaingia kwenye maombi, tumekisha tubu. Kama ulikuwa na tatizo na mtu katengeneze, tumeshamaliza jamani. Si ndio jamani? Ndio. Wana waombi tumejitakasa mbele za Bwana. Sasa tunaingia kwenye maombi, tunaenda kuombea kanisa. Kwa hiyo mnaingia kwenye maombi, hapo maombi yanakaa vizuri. Hapo maombi yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, siku ya leo umetupa neema tena jinsi ya kuyaendea madhabahu yako. Ni lazima tuwe tumejikamilisha mbele yako, tuwe watu wenye toba, tuwe watu wanyenyekevu, wenye kicho kwa Bwana, ndipo tukabili madhabahu yako, kwa sababu madhabahu yako ni madhabahu ya moto ulao. Ninaomba kila mmoja aliyesikia ujumbe huu, Mungu mpe moyo wa unyenyekevu na utiifu, akujue, akutii, akuheshimu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.